Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya Longa Longa, ambapo hii leo tunaanza na maneno haya mawili kama kamua, yanafungamana na ile taarifa ya Sonko kuzindua ile sehemu ama chombo cha kuhifadhia hayo maziwa. Sasa kina mama watakuwa wanakama ama wanakamua kabla ya maziwa kuweka kwenye chombo hicho.
Katika mazingira ya kawaida haya majina mawili yanapelekana pua kwa mdomo. Lakini tofauti ni kidogo sana. Kimoja kinaeleweka kama ni kutoka kwenye chuchu ama kiwele cha mnyama kama vile ngamia au ng'ombe. Kitendo cha kuyavuta maziwa yatoke kwenye chuchu uingize kwenye chombo ndio kukama.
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 Na kukamua.
Sasa kukama kwingine itachukuliwa kama kukamua ni kusongonyoa au kukunjua kitu kwa lengo la kukikausha.
Kama nguo.
Kama nguo au jengelele au kwa mfano utumbo mdogo. Umechinja mbuzi.
Pia nazi kwenye kifumbu.
Haiwa.
Sasa shapata.
Bas. Ili uweze kupata maji ambao ama maziwa ya nazi ambao unahitaji ama lile tui, basi inabidi ukamue. Nguo umeifua vizuri, lakini ndio uianike, basi bora kwanza uikamue, kwa maana kwamba uitoe maji kabisa.
Na kuna neno la Kiamu, unasikia wanasema kwa msemo hata titi liwe la mbwa uamwa. Kwa sababu kule kuama ni kuyatoa yale maziwa kwa mdomo wako,
sio kunyonya.
Mtoto.
Sasa kunyonya ndio lugha tunazozitumia. Lakini sasa ni kawaida ni kwamba mtu anaamwa. Titi linaamwa.
Ili kwa sababu kama hata wewe ni una ng'ombe unamkama, kile kitendo cha kufinya kitu majimaji kikatoka kwa kuruka, kwa Kiingereza ndio wanasema you squat it, ndio unachiriza ndani ya ndoo. Ushasikia mtu akikama
ama unanyereza. Ama unanyereza. Maanake kitu kinanyererea. Tulishajadili swala la nyerere na kunyererea. Chembamba. Mtu anamwanya ili alafu ameweka maji kwenye funda kwenye mdomo, lakini anataka kutoa kidogo tu, anakuchezea chezea.
Anakula mogoka, alafu mate yamezidi, alafu taksi niko hapa, anatupa paka huko.
Sasa kwa ni kuchiriza.
Kuchiriza kama anavyofanya swira vile, yani cobra.
Sasa kama ikiwa straw, maana mmesema kama ni titi ni kuamwa. Sasa straw unanyonya, unavuta.
Ile utakuwa unavuta, maanake unatumia hewa ya kutoka ndani kwanza ipitie kwenye mrija. Sasa ukitoa kwenye sehemu nyepesi ndogo ndio unachiriza.
Na pia ndio kufyonza. Ukitia ndani ya soda, so, na saa zingine kakiisha unasikia ndani si huko ndio kufyonza. Na hata huko kama alikuwa anazungumzia
unafanyaje ati?
Nasikia ndani ya chupa, ushaona mtu alafu hajaangalia alafu akavuruta ukasikia chupa imelia. Hapa anaangalia kama kuna mtu ameangalia. Ni kufyonza. Na pia kwa mtu akichinja, kwa wale ambao kwenye utumbo unataka kutoa ule uchafu ili utengeze mtura, hicho kitendo pia cha kutoa ashakumsima tusi ule uchafu ama kinyesi, kwa sababu mtura lazima ufanye hivyo kama ni mchinjaji, alafu ndio ubakishe. Ndio anasema jengelele, ili watu wasidhani jengelele lingine, kwa sababu kuna jengelele maana mbili. Huo utumbo ni jengelele, na ashakumsima tusi ndio kinachofanya sisi waume.
ashakumsima tusi,
Haya, hebu sasa tuelekee mitaani tusikize watu walisemaje kuhusiana na lile swali letu. Ile chupa ya kuwekea chai inaitwaje? Ni thermos. Tusikize.
Chupa ya kuwekea chai inaitwaje?
Chupa ya chai ama thamosi.
Kwa Kiswahili ni hivyo.
Inaitwa thamosi ndogo.
Ama thamosi.
Kibuyu ya chai.
Natoa, alafu ninasema thamosi.
Flask, sina idea.
Jaribu, jaribu, jaribu.
Ile si ni thermos.
Thamosi.
Kibuyu ya chai.
Jaribu tu, jaribu.
Thermos.
Miniskirt yaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni skati chupi.
Kimini.
Inaitwa minisketi.
Tasema sketi fupi.
Minisketi.
Sketi fupi.
Naweza sema inaitwa skati ya nyasi.
Mimi najua tu ni skati fupi.
Minisketi.
Skati ndogo. Naam.
Wamesema skati chupi. Sasa sijui kama ni kwa sababu huwa wengine inakuwa fupi sana mpaka unaona nguo ya ndani.
Ina mambo. Kuna maswala.
Kwa hiyo skati fupi inaitwaje?
Alimradi ina majina manne. Lakini majina manne ambayo moja linabeba maana halisi ya jina lenyewe. Ni kwamba ni vazi dogo wanalovaa wanawake, vazi fupi wanalovaa wanawake, lakini linaonyesha maungo ama viungo vya mwili wao. Kwa maana hiyo ni mini skirt.
Kwa hivyo neno moja la Kiswahili
kibiriti ngoma. Lakini neno hilo kibiriti ngoma lina maana nne. Maana ya kwanza ni bed sitter. Chumba kimoja ambacho hapo hapo pana bafu, humo humo pana jiko na humo humo pana ghala.
Unaishi ndani ya miniskirt.
Inaitwa bed sitter kwa Kiswahili inaitwa kibiriti ngoma. Alafu maana ya pili ya neno kibiriti ngoma, ashakumsimatusi, ni malaya, kahaba, mtalaleshi ama mzinzi. Maana nyingine ya neno kibiriti ngoma ni maisha ama kufanya kazi ambayo haina tija ama haina mapato, kazi ya kijungujiko inaitwa kazi ya kibiriti ngoma. Alimradi hizo maana zote zinabebana.
Na Bakari anaogopa, wengi wanaovaa nguo hizo pia wanapelekana na kale kanavoko kati wa pale juu kanaonyesha kitovu
Ile ya juu
Crop top
yako.
inaitwa tumbo cut, ambayo sasa
Hiyo mnaita tumbo cut.
Siku hizi yaitwa crop top Bakari.
Hiyo crop top Bakari, ndio kitopa mkato.
samahani, okay, haya basi, haya maswali ndio inaitwa kitopa mkato.
Ukimwangalia kwenye runinga, kama kwa bahati mbaya yuko kwenye runinga yako, ukiona Nipashe yageuka nizime.
Kwa hivyo ni kitopa.
Inaitwa kitopa mkato.
Kitopa mkato ndo crop top.
Kitopa mkato
Alafu miniskirt ndo kibiriti ngoma.
Miniskirt ni kibiriti ngoma.
Haya, na hii chupa ya kuwekea chai munene, wengine wanasema ibiriki, ibirika.
Ehe, mimi ninavyojua ombwe ni vacuum. Kwa hivyo kama kuna mtu amejibu chupa ombwe ni safi kabisa. Kwa sababu chupa chai ndio ni sawa.
Ndio.
Lakini ombwe ni vacuum. Hata ukienda kwa wale ambao wanafanya sayansi kule space kule tunaambiwa kuna vacuum. Wengi wanasema ni uongo, hakuna. Hiyo vacuum ndio ombwe.
Kwa hivyo ina majina mawili thermos, na inaitwa chupa chai au chupa ombwe.
Ombwe.
Ndio.
Aha. Haya, na wengine pia walisema birika.
Ndio.
Unaweza kuita birika?
Unaweza kuita birika, lakini sasa tatizo la birika, buli na kandirinya ni kitu tofauti.
Zipo.
Manake birika inaweza kuwa labda ni chombo chochote cha kuwekea ambayo ndio wanaita jagi lile. Lakini sasa kandirinya ni aina ya chombo fulani hivi ambacho kinawekea, unaweza kuoshea watu mikono kabla ya kula chakula.
Kazi ni moja. Hii tunaita glasi. Pia mtu atasema ni kikombe kwa sababu kazi ni moja, lakini vile kwa majina vina utofauti wake.
Kwa hivyo birika ni ile kama ushago.
Ni kama ile ya ushago. Inaweza kuwa birika, lakini ikiwa buli ni ile ni kubwa la kuwekea maji watu kabla hawaja kula chakula wananawishwa mikono. Kwa hivyo kile kifaa kile cha kunawishia watu mikono ndio kinaweza kuitwa buli pia ama
Birika.
Yes.
Haya, na leo tumeona ile taarifa kumhusu Mzee Njoroge ambaye aliwapoteza wapendwa wake watano.
kandirinya. Ndio.
Sasa katika kila hafla ya mazishi kuna ile taarifa inayosomwa kumhusu yule marehemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo taarifa kwa Kiingereza inafahamika kama eulogy.
Eulogy.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Inaitwa taabini.
Taabini.
Sio tabiini.
Ta a
Taabini. Ndio.
Kwa hivyo mimi ndio nilikosea nikaandika.
a mbili. Na hapo hapo ndio unapata wanapozungumza, kwa sababu wengine wanasema hayati fulani.
Kidogo tu, haina shida.
Maswala marehemu na hayati.
Tofauti kati ya marehemu na hayati. Kuna mmoja ameuliza.
Sasa
Hebu toa tofauti hiyo, kwa sababu leo lazima ieleweke, kwa sababu kwa Kiarabu ni tofauti.
ndio maana hata kuna msemo unasema si hayati si mamati.
Hayati si mamati.
Hayati ni hayat, uhai. Sasa wanaamini kwamba mtu hajafa, huyu kafa, lakini kwa sababu ya heshima yake hajafa.
Yupo tu.
Ndio maana anaitwa hayati Mzee Jomo Kenyatta, kwamba anaaminika kwamba alikufa lakini bado yupo yupo. Lakini mamati ni mauti, amekufa. Kwa hivyo si hayati si mamati, yupo yupo tu.
Na mara nyingi wanasema hivyo wakienda hospitalini, unaweza ukamwangalia mgonjwa kwenye kitanda, huyu hujui kama atapona ama ataenda. Kwa hivyo yuko nusu
Kwa hivyo
Amedungwa nusu kaputi.
nusu, si hayati
utasema huyu ni hayati.
Si mamati, yupo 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 kwa koma, anakuona haongei.
si mamati, mguu mmoja
Kitu kama hicho.
Kwa hivyo mtu wa kawaida akifariki hatuwezi kusema hayati, lazima tuseme marehemu.
Ukishaenda unasema marehemu.
marehemu.
Sifa ya mfu ana jina lake maalum, anaitwa marehemu. Kwa hivyo ndo jina marhum. Nasikia mtu kaondoka, kwa Kiarabu anasema almarhum, mwenda zake.
Aha.
Ndio.
Haya, pia kuna Mtangazaji wetu yetu Lulu.
Ndiyo.
Lakini lulu pia ni pambo.
Ni kito.
Rashidi alikuwa yuaomba wiki jana
Tusilijadili
Tusifike.
asijadili hili neno.
na aliliweka mwisho. Sasa lulu ni kito, sio pambo. Lulu ni kito cha thamani.
Pearl.
Inaitwa pearl.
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 Sasa lulu inachimbwa kwenye bahari chini kabisa kule kama zilivyo aina zingine za vito.
Pearl.
Kwa maana hiyo pearl ndio inaitwa lulu.
Ili upate lulu lazima upige mbizi.
Mpaka uzame.
Upige mbizi mpaka chini ndio upate lulu, alafu uibuke kama umeshika.
Ndio upate lulu.
Upite matumbawe.
Wewe vile nakuona unapokwenda Munene, haya maelezo yako mbona sioni kama una nia nzuri.
Lakini si kweli.
Yaani anataka kuonyesha kwamba Rashidi alipata kazi.
Lazima. Hupumui.
Alijua akanihepa.
Alizamia lulu.
Hupumui, hupumui.
Ndio maana wasikia Waswahili wanakuambia unazamia lulu.
Nazamia lulu.
Hauwezi kuipata nje.
Aha.
Mpaka ipatikane kwenye machaza chini kule, unapita matumbawe baharini. Ndio uende ukutane na lulu.
Na unapozitafuta ndio unapata Waswahili wanakuambia ukiona zinduna.
Haya.
Na ambari iko nyuma.
Aha. Haya, huu wimbo wa Niteke wa Harmonize, kuna neno analotumia ama msemo, usafi wa nyumba choo.
Usikione kitu juu tu kwa nakshi zake au kwa darizi zake ukakipenda. Taka kujua undani wake na uhalisia wa kitu kilivyo ukoje.
Na pili, kwa maelezo mara nyingi hata utaambiwa hata hoteli, kuna hoteli ambazo hutaki kwenda. Chakula chao kizuri kila kitu, lakini kama wana choo kichafu, yani ni mahali ambapo hupatumii kwa muda mrefu, lakini hapo ndipo nyumba.
Lakini sasa kwa muktadha huu, wimbo ni wa mapenzi.
Kwa muktadha huu, wimbo ni wa mapenzi, ni kwamba mpaka umjue ule msichana vizuri, usipapie tu.
Na hicho kidogo hicho chaweza karibu,
Usione sura ya mtu basi ukafa kabla.
kidogo chaweza kikaribu, haiza kawa mzuri kila mahali, kimoja tu kavuruga. Safi wa nyumba choo.
Munene wewe. Haya, mtazamaji, asante sana kwa kutazama
Ni ukweli.
Sisemi kitu.
Longa Longa na Nipashe Wikendi kwa jumla. Asanteni sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.